Bei mpya za mafuta zimeanza kutumika leo nchini kote, zikishuhudia kupanda, hivyo kuendelea kuacha maumivu kwa watumiaji wa bidhaa hiyo.
Kitu kikubwa ni ruzuku. Kwa serikali iweke ruzuku kwenye mafuta ili mafuta yabaki katika bei ya ambayo ya mtu anaweza kuimudu kwa mtu yoyote.
Ushauri wangu mimi kwa serikali ijaribu kuangalia namna ya kuminimize hii bei ya mafuta, na kwa sababu naona imekuwa kila ni tendency sasa, kila baada ya miezi kadhaa bei inashuti.
Hata kama unataka unga kule mashineni wanakosaga mpaka ukufikie, tafsiri yake kwamba kuna usafirishaji. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima ipande bei. Kwa hiyo kila kinachotokea kuanzia pale, kuanzia kwenye mafuta, yani ikipandishwa shilingi 50, kumbuka kila kitu kinaenda kupanda.
Wakati wananchi wakiendelea kulazimika kufunga mkanda zaidi kutokana na bei kupaa, lakini waagizaji wa nishati hiyo wanasema huenda ahueni ikashuhudiwa mwakani mwezi Januari.
Kimsingi sababu kubwa hasa ni kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia ambayo bado imekuwa bei ya juu kabisa mpaka leo hii ni zaidi ya takribani dola 90 kwa wastani katika wiki hii. Kwa hiyo utakuta ni kiasi ambacho ni kimepanda sana ukilinganisha kwa miezi mitatu iliyopita. Kimsingi labda watu wajaribu kupunguza matumizi ya mafuta. Watu wanaweza kuamua labda kushare magari. Kama mtu unatoka upande mmoja mnaenda mjini, kwa hiyo mnaweza mkatumia gari moja badala ya watu kutumia magari tofauti. Kwa hiyo kama yataendelea kushuka, kwa inawezekana sasa kwa mwezi wa kwanza tukaanza kuona unafuu.
Makali hayo yamewafanya wachumi kuendelea kutafakari njia zinazofaa kutumika ili kupunguza hali ya mambo kwa wananchi na kumtua mzigo alionao.
Moja, nimeona hivi karibuni nchi inafikiria kuongeza uhifadhi, kujenga miundombinu mikubwa ya kuweza kuhifadhi mafuta ya kutosha pale ambapo tukiwa tumeyapata kwa bei nzuri zaidi, itaweza kusaidia. Lakini bado tunaweza pia tukafikiria kufanya kitu kwenye eneo la kikodi. Tuliwahi kujaribu ruzuku kwenye mafuta kwa kipindi cha miezi 6 tukaweza kuiondoa. Yawezekana tukafikiria kufanya hivyo kwa sababu tupime tu madhara ya ongezeko la bei na kile ambacho tunakipoteza kwenye mapato, kwa sababu ruzuku unapoteza mapato, lakini unaweza ukaokoa athari nyingine mbaya kwenye uchumi. Kwa hiyo tunaweza tukafikiria uwezekano wa kuweka ruzuku ndogo ili kupunguza makali haya.
Labda tuiombe serikali na hawa EWURA ambao wanasimamia bei za mafuta watusaidie kusimamia vizuri kabisa kwa umakini, waimarishe tu system zao, kwa sababu saa nyingine inatokea hawa wauza mafuta wana mafuta kweli mengi yapo, lakini wanayafungia hawayauzi, alafu baadaye wanakuja kuyatoa kwa bei kubwa.
Taarifa ya EWURA iliyosainiwa na mkurugenzi mkuu wake imetaja kupaa huko kwa bei kunasababishwa na ongezeko la gharama za usafirishaji pamoja na vikwazo vilivyowekwa kwa Urusi kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Nurdin Selemani, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.